Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kasi ya kupambana na watu wenye mila potofu juu ya vitendo vya ukatili dhidi ya jamii ya watu wenye ulemavu inapaswa kuungwa mkono ili kuikomesha, ili jamii hiyo kuandamwa na unyanyasaji na mauaji yanayosababishwa na mila potofu hapa nchini. Akizungumza na wadau wakati wa mafunzo ya kujadili changamoto za walemavu na watu wenye ulemavu mkoani Morogoro, mwanasheria Elias Moishua amesema kama jitihada za makusudi zisipofanyika kuna uwezo wa idadi kubwa ya jamii ya watu wenye ulemavu ikapotea hapa nchini.
Jamii ya watu katika nchi yetu ambao wana uhitaji maalum, na endapo kwamba jitihada makusudi isipofanyika, mara nyingi jamii kama hizi inawezekana kukawa na upungufu, idadi kubwa kati yao ikapotea kwa sababu ya mambo mbalimbali.
Kwa upande wa mmoja wa washiriki, Priscilla Chanya, amesema kuwa kazi kubwa waliokuwa nayo kama mabalozi ni kuishawishi jamii kuachana na imani potofu dhidi ya watu wenye ulemavu.
Katika mafunzo haya ya TOT, sisi kama mabalozi tumejifunza mengi kuhusiana na mambo ya ulemavu na walemavu, watu wenye ulemavu. Kiukweli tutakuwa mabalozi wazuri na tutaenda kuiwakilisha jamii juu ya swala hili. Tutatetea haki za walemavu. Kwanza kabisa ni katika kutoa elimu kwao, sawa, katika jamii kwa ujumla, ili wao kama jamii walipokee swala hili, walione la kawaida na wasiwatenge. Na pia
Akitoa mafunzo juu ya namna ya kuwasaidia kutambua changamoto za watu wenye ulemavu, mkufunzi wa mafunzo hayo Godluck Makohana akabainisha njia za kutambua changamoto zao ili kuzipatia ufumbuzi.
Mahitaji ya watoto wenye ulemavu pamoja na changamoto zake kwa wanafunzi ambao wanaosoma katika zile shule za msingi. Nimezungumzia kuhusu watoto wenye matatizo ya akili. Pia nimefundisha mambo ya watoto wenye ukiziwi na kuwafahamisha wajumbe namna gani ya kuweza kuwatambua na kupata changamoto zao. Na tulijadiliana tena kuhusu mambo ya watoto wenye uono hafifu na wasioona, ikiwemo changamoto zao, mahitaji yao, pamoja na watoto wenye mahitaji ya wenye ulemavu wa viungo, zikiwa changamoto zao pamoja na mahitaji yao.
Mafunzo hayo yameandaliwa kwa pamoja na Chama cha Watu wenye Ulemavu mkoa wa Morogoro TAS na Kituo cha Sheria za Mazingira na Utawala CELG Dar es Salaam kwa kushirikisha wadau mbalimbali wanaojihusisha kusaidia na kutoa elimu juu ya unyanyapaa kwa jamii ya watu wenye ulemavu.